Mambo vipi?
Nakuaje?
Shwari kabisa.
Poa poa.
Bwana chupli chupli, shughuli iharibike.
Hamna, yani hamna kitu kama hicho mwanangu.
Wananchi mna pressure sana.
Hamna pressure yoyote, timu tunaiona hapo, timu kubwa kabisa hiyo hapo hiyo.
Bwana.
Timu kubwa hiyo hapo hiyo, haina shida kabisa. Tunasubiri tu kumchukua mwali wetu Alhamisi tarehe 8.
Sasa mtani wenu unamwambiaje?
Yes. Mtani ni kumpiga tu, yani hatumuachi.
Bwana.
Tunampiga mwanzo mwisho.
Kwenye mechi hii man of the match nani unampa?
Yaani hapo wako wengi, lakini mimi aliyekuwa katoka Pacome Zouzoua.
So goalkeeper wa Red Arrows.
Naye pia kacheza vizuri, kacheza vizuri sana.
Moja kati ya watu ambao wameanyima matokeo ya mapema mpaka hivi sasa, labda mngekuwa mnaongoza goli 4 au 5.
Golikipa kacheza vizuri. Kacheza vizuri sana.
Kesho bwana, huko mtaani mngekuwa hamna pa kutokea.
Sisi tunatamba muda wote wakati wote. Kwanza sisi ndio tumechukua makombe yote msimu uliopita na sasa hivi tunachukua tena.
Bwana. Sasa unamwambiaje mtani wako kuelekea tarehe 8?
Tarehe 8 tunapiga. Tunabunda vizuri tu. Ajiandae, yani tunapiga vizuri kwa sababu timu yao wamejiokota okota.
Bwana. Lakini leo amekutazama leo.
Hatuna shida na si jana tumemtazama.
Okay. Unawaambiaje sasa wananchi wenzako ambao wanakutazama?
Wakae mkao wa kula, mwaka huu ni wa kwetu tena.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yes, hao ni baadhi ya mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa wako hapa Benjamin Mkapa na wametoka, lakini ikiwa kama shughuli itaka kuharibika hivi. Mambo vipi?
Poa.
Tazama pale kwenye kamera, majina ni nani?
Kwa jina naitwa Arafati.
Kushikia tu.
Naitwa Arafati.
Arafati, umetazama mpira vizuri?
Yeah, nimeangalia
Unaonaje performance ya timu yako?
performance ya timu yangu kwa kweli nimeiona iko vizuri na inaridhisha kwa kiwango fulani kwa mchezaji mmoja baada ya mwingine. Yeah.
Sawa sawa, lakini leo shughuli itakuharibika bwana.
Yanga hatuharibiki shughuli. Yanga hatuharibiki shughuli yani. Yeah.
Moyo ulikuwa unaenda mbio.
Hamna, nilikuwa nishajiandaa na matokeo kwa sababu nikimwonaga Gamondi najua hakuna kinachoharibika.
Bwana.
Yeah.
Sawa sawa. Unawaambiaje sasa wananchi wenzako?
Naambia waendelee kutuunga mkono kwa sababu toka nizaliwe, toka nije Taifa, leo ndo kwa mara ya kwanza naingia Taifa, nakosa tiketi, tiketi inauzwa bei ghali, na mpaka nafika hatua nakuja kuangalia mpira Uhuru kwa mara yangu ya kwanza. Tusapoti timu yetu ili tufike malengo. Yeah.
Bado tunaendelea kupiga story na wananchi ambao wametoka akiwa na furaha sana Benjamin.